Wakati kilimo kikichangia asilimia 30 ya pato la taifa na kikiajiri zaidi ya asilimia 70 ya Watanzania, bado kuna tatizo kubwa la upotevu wa chakula wakati wa mavuno. Inaelezwa kwamba asilimia 30 hadi 40 ya mazao ya chakula yanapotelea shambani wakati wa mavuno na hivyo kuongeza hasara kwa wakulima. Tatizo la upotevu huo limewakutanisha wadau wa kilimo hivi karibuni katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa ajili ya kujadili mikakati ya kudhibiti na hatimaye kuongeza usalama wa chakula nchini. Katibu mtendaji wa Jukwaa la Kilimo ANSAF Audax Rukonge amesema mazao hupotea kutokana na uvunaji usio bora na wakati wa kusafirisha na uhifadhi hafifu na wadudu waharibifu.
Tukiongelea kuhusu changamoto za upotevu wa mazao baada ya kuvuna. Kama Watanzania wengi watakavyokuwa wanafahamu ni kwamba kiwango cha upotevu wa mazao baada ya kuvuna ni kikubwa kwa Tanzania na pengine hata kwa nchi nyingine za Afrika. Na kiwango hiki ndicho kilichopelekea nchi za Afrika kuwekeana malengo kwamba itapofika mwaka 2025 tutakuwa tumepunguza viwango vya upotevu wa mazao baada ya kuvuna kwa kiwango cha 50%. Sasa kwa Tanzania, kwa mazao kama ya nafaka, upotevu ni kati ya 30% mpaka 40%. Mazao kama jamii ya mikunde, upotevu unafikia karibu 50%. Mazao yale ambayo yanatoka kwenye bahari na maziwa, kwa maana ya samaki na mazao ya namna hiyo, wakati mwingine endapo pengine hatuna miundombinu ya kutosha, hasa hasa nishati, upotevu unaweza kwenda mpaka 60% mpaka 80%, kufuatana pengine ukosefu wa labda umeme umekuwepo kwa muda kiasi gani. Jamii kama ya matunda pamoja na mboga mboga, upotevu uko humo humo 40% mpaka 50 mpaka 60. Kwa hiyo ni changamoto ambayo kimsingi inampa hasara mkulima na mfugaji kwa namna moja au nyingine.
Mkuu wa Idara ya Kilimo Biashara ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Dr. Alois Pepelwa, naye anaeleza sababu ya upotevu huo wa chakula na malengo ya mkutano huo kwa ujumla.
Ni jinsi gani tunaweza tukapunguza upotevu wa mazao hasa baada ya kuvuna. Hili limekuwa ni tatizo kubwa kwa Tanzania pamoja na kwa nchi zingine. Takwimu zilizopo kwa sasa, 30% mpaka 40% inaonekana mazao yanapotea baada ya kuvunwa, na kumekuwa na njia mbalimbali ambazo zinaonekana ambazo zinasaidia au zinaongeza upotevu hayo mazao. Mojawapo ni usafirishaji. Baada ya kuvuna, mazao yanasafirishwa kupelekwa sehemu mbalimbali, na sehemu zingine ni sehemu za kutunza hayo mazao yenyewe. Pia kumekuwa na uharibifu mkubwa sana. Sasa mkutano wa leo umejumuisha wadau mbalimbali ambao wanakuja na njia mbadala za kusaidia kupunguza hili tatizo la upotevu wa mazao baada ya kuvuna. Na hili limekuwa ni tatizo kwa sababu kutokana na upotevu huo kumekuwa na tatizo la chakula, lakini pia kwa sasa hivi kama Tanzania tunaenda kwenye uchumi wa viwanda, na uchumi wa viwanda unategemea sana mali asili au unategemea sana raw material kutoka kwenye kilimo. Kwa hiyo kama tutaweza kuwa na njia mbadala za kupunguza huu upotevu wa mazao baada ya kilimo, tunaamini kabisa raw materials zitakuwa za kutosha kwa ajili ya kufidi viwanda ambavyo vinaanzishwa. Lakini pia uwepo wa viwanda ni njia pia mojawapo ya kupunguza hili tatizo, kwa sababu imeonekana pia mazao mengi yanapotea kwa sababu ya tatizo la soko. Kwa inawezekana mazao yanalimwa lakini hakuna mahali pa kwenda. Kwa tukiwa na viwanda itasaidia pia kupunguza mazao kukaa kwenye maghala ambapo pia upotevu unakuwa mkubwa.
Akieleza mikakati ya kuhifadhi chakula, Lugendo Msegu ambaye ni meneja wa mradi wa kampuni ya Helvetas anasema sasa wakulima wanaweza kupata teknolojia ya kuhifadhi vyakula bila kutumia viuatilifu.
Kazi kubwa ambayo tunaifanya ni kuwasaidia wakulima kuondokana na upotevu wa nafaka ambao tafiti za nyuma zinaonyesha kwamba wakulima kwa kutumia practices na teknolojia za kizamani wanapoteza kuanzia 25% mpaka 40%. Hiyo ni kubwa sana, ni kubwa kwa sababu inaathiri uhakika wa chakula lakini na kipato kwa mkulima. Kwa hiyo kupitia mradi huu tunashirikiana na wadau mbalimbali ili kuwasaidia wakulima kuondokana na hiyo Upotevu wa nafaka ambao wanapata. Na tunafanya kazi na pamoja na hawa wadau, lakini tunatumia approach tunayoita Market Systems Development Approach, chini ya approach inayoitwa Making Markets Work for the Poor. Na katika approach hii inatambua umuhimu wa soko katika kuwa sehemu ya utatuzi wa changamoto hii. Maanake ni nini? Katika kujenga uwezo wa wakulima kufahamu changamoto hii na kufahamu nini wanatakiwa wakifanya ili kuepukana na changamoto hii, mwisho wa siku watahitaji mtu fulani kusupply hizo technologies. Kwa hiyo sababu hiyo tunafanya kazi pamoja na agro dealers katika kuwa sehemu ya market system katika kutatua hizo changamoto za upotevu wa nafaka. Rahisi ya kisayansi, mdudu ili aweze kumeng'enya hizo nafaka anahitaji oxygen. Kwa hiyo ukimnyima oxygen anakufa taratibu. So teknolojia inatumia kanuni hiyo. Sio hizo metosilo tu tunazo, pia tuna hamasisha upatikanaji wa, kuna mifuko inaitwa mifuko ya hermetic, iko Pixbag na AgroZ. Wakati tunaanza mradi hakukuwa na kiwanda chochote ambacho kilikuwa kinatengeneza mifuko, lakini sasa hivi tuna kiwanda cha PBTL na kiwanda cha AgroZ ambao wanatengeneza mifuko, ina kanuni sawa sawa na ile ile ambayo inatumika katika metosilo. Kwa hiyo kupitia hao wadau wafanyabiashara inatiririka katika ile supply chain na kumfikia nani? Mkulima.
Mkurugenzi msaidizi wa kitengo cha kuhifadhi na usindikaji wa mazao ya chakula wa Wizara ya Kilimo, Josephine Amolo, amesema kutokana na upotevu huo, serikali imechukua hatua mbalimbali ikiwa pamoja na kuanzisha kitengo hicho kwa ajili ya kuhifadhi na kusindika chakula na kutoa elimu kwa wakulima na wadau wa kilimo.
Serikali ina mikakati mingi. Kwanza, uwepo wa idara ya usalama wa chakula ni mkakati mojawapo, na kuwepo section ya post harvest management, huo ni mkakati mmoja. Lakini pia serikali imekuwa ikitoa mafunzo mbalimbali ya upotevu wa chakula kwenye exhibitions, hata kwenye ngazi ya halmashauri. Wataalamu wamekuwa wakijengea uwezo watumishi katika ngazi ya halmashauri ili waweze kutoa elimu kwa wakulima kuhusu masuala ya upotevu wa chakula. Lakini pia serikali imekuwa ina mikakati kama kujenga maghala katika, ninaposema maghala katika ngazi ya kaya na hata katika ngazi ya taifa. Kuna maghala katika National NFRA, kuna maghala ambayo lengo ni kuhakikisha kwamba chakula kinahifadhiwa vizuri na kusiwe na upotevu wa chakula.
Licha ya Tanzania kujitosheleza kwa chakula kwa asilimia 120, naibu waziri wa kilimo Dr. Mary Mwanjelwa amewataka wakulima na wafanyabiashara kutouza chakula nje ya nchi.
Na ni kweli ile mikoa ya nyanda za juu kusini imebarikiwa kulima chakula kwa wingi cha rutuba na huwa inaitwa the big four. Lakini naomba nikwambie au nikuulize, yule mtu wa nyanda za juu kusini ambaye chakula chake amelima na kina surplus, lakini hebu tuangalie katika mikoa mingine ya Tanzania kuna ukame, hakuna chakula cha kutosha. Sasa ni lazima kwanza tuangalie sisi wenyewe kama Watanzania, kila mkoa wa Tanzania kwamba unapata chakula. Hatuwezi tukasema kwamba kwa sababu mikoa ya kule wao wanalima chakula cha kutosha, kwa hiyo basi tuanze kuzungumzia kupeleka chakula nje ya nchi, wakati sisi wenyewe hapa Tanzania kuna mikoa mingine ambayo haina chakula. Kwa hiyo mimi ningeomba tu nitoe rai hata kwa wafanyabiashara wachangamkie fursa, waende hata katika hiyo mikoa ambayo inalima chakula kwa wingi cha ziada, wachangamkie fursa. Na vile vile unakuta mazao yale yanauzwa kwa bei ya chini sana. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya demand na supply. Kwa hiyo katika ile mikoa mingine wapeleke kule.
Kuhusu upotevu wa chakula, Dr. Mwanjelwa amesisitiza kuwa ni swala linaloisumbua serikali kiasi cha kuunda kitengo cha usalama wa chakula kinachoshirikiana na wadau wengine katika kuhakikisha chakula hakipotei.
Hapa ni katika kupanga mikakati mbalimbali, jinsi gani ya kuwa na mikakati thabiti ambayo itafanya kabisa kwamba tuwe na chakula cha kutosha, lakini vile vile tuwe na chakula salama. Ndio maana tunazungumza kwamba upotevu wa mazao baada ya mavuno.